Shalom, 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 shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakualika tena kwenye darasa letu la kiroho tukapate maarifa yakayotusaidia katika kuzifungua mbingu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu kuu ni zifahamu funguo za ufalme wa mbinguni ili upate kuzitumia. Haleluya, haleluya. Leo tutaangalia ufunguo nambari 13 wa kuzifungua mbingu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuambia wewe ndiwe Petro, najua mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Na kupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua hapa duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Hizo funguo basi tunaendelea kuzichambua mmoja baada ya mwingine, ili tupate kuweza kuzitumia zikatuletee ushindi katika maisha yetu ya kila siku, hatimaye tukaurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tumekwisha kuangalia ufunguo, tunaanza ufunguo wa 13, sorry, tunaanza ufunguo namba 13. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni ufunguo namba 13 wa kuzifungua mbingu zetu. Ni ufunguo za ufalme wa mbinguni, sio ufunguo mmoja, ni ufunguo za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo zipo nyingi, mpaka umeona tumefika ufunguo namba 13. Hapo awali tumekwisha kuangalia funguo za aina nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia ufunguo namba 13. Ufunguo namba 13 ni jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu ni ufunguo wa kuzifungua mbingu, ni ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Jina la Yesu. Haleluya. Jina la Yesu. Haleluya. Wewe unatumia jina gani katika kusali? Unatumia jina gani katika kuomba? Unatumia majina mengine? Maelekezo ni jina la Yesu. Hapana jina jingine, ni jina la Yesu. Kuwa makini unapokuwa unasali, unatumia jina la nani? Haleluya. Kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 18 mpaka 21 ni habari za Mariamu alipokutana malaika akampasha habari kwamba utazaa mtoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini Yusufu alikuwa ni mtu wa haki, alikuwa hajakaribiana naye Mariamu, akagundua na mimba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaazimu kumwacha kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Akaazimu kumwacha kwa siri. Lakini malaika akamtokea kwa njia ya ndoto, Yusufu, usiazimu kumwacha mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na utazaa mwana, na wewe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Jina lake ni Yesu, maana ni yeye atakayeokoa watu na dhambi zao. Jina lake utamuita Yesu. Jina lake utamuita Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jina la Yesu ni ufunguo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yoeli 2:32 anasema, na itakuwa mtu awaye yote atakayelitia jina la Bwana ataponywa. Jina la Bwana unalijua ni lipi ili uliite? Jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 6, Mathayo 16 mstari wa 13 na 19. Mathayo 16. Haleluya, haleluya. Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 13 mpaka 19 anasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine unena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa nabii. Yesu akauliza swali, je, ninyi mwanena kuwa mimi ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akasema, heri wewe Simoni Bar-yona, maana mwili na damu havikufungulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, Wala milango ya kuzimu haitolishinda kanisa. Na kupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga hapa duniani limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifunga hapa duniani limefunguliwa na mbinguni. Kwa sababu gani? Alimjua jina. Jina la Yesu ni ufunguo. Alimjua jina, mbingu zake zikafunguliwa, akapata baraka. Kitendo cha kumfahamu jina Yesu, kitendo cha kugundua kwamba Yesu ndio muweza wa yote, kitendo cha kugundua kwamba Yesu natakiwa nimuombe au niombe kupitia jina la Yesu, mbingu zako zinafunguliwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 21. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 2 na ule mstari wa 21 anasema, na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Je, wewe unalijua hilo jina la Bwana ili uliite? Au utasema Bwana wewe? Jina la Bwana, jina la Yesu. Haleluya, jina la Bwana. Na itakuwa atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Niite nami nitakuitikia. Unamuita nani usiyemjua? Unamuita wewe. Unamuita wewe, wewe njoo nisaidie. Wewe nisaidie. Unatakiwa umjue jina ambaye ni Yesu Kristo. Niite nami nitakuitikia. Unamuita nani usiyemjua? Jina la Yesu ni ufunguo. Zaburi ya 50:15 anasema, ukaniite siku ya mateso nami nitakuokoa nawe utanitukuza. Sasa kama hujui unamuita nani siku ya mateso? Ukaniite siku ya mateso, unamjua? Au unamuita Sharifu, jini Sharifu, unaita jini Makata, unaita jini Maimuna likuokoe? Unamuita Mtakatifu Joseph akuokoe? Unamuita Mtakatifu Ana akuokoe? Unatakiwa liitie jina la Bwana Yesu. Liitie jina la Bwana ndio litakuokoa. Usiliitie jina la Mariamu. Uliite jina la Bwana Yesu ndio linakuokoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niite siku ya mateso nami nitakuokoa nao utanitukuza. Usimwite Mariamu wala Mtakatifu Ana wala Mtakatifu Yosefu wala jini Makata wala jini Maimuna wala kingine, muite Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Sura ya 4 mstari wa 12 anasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna wokovu katika mwingine. Hakuna wokovu katika mwingine, wala hapana jina jingine chini ya mbingu tuliopewa sisi, mimi na wewe, litupasalo kuokolewa kwalo. Usiite jina jingine, usiite Sharifu wala Makata wala Maimuna wala Zazmini sijui nini na nini, wala Mtakatifu Ana wala Mtakatifu Don Bosco wala Mtakatifu nani. Uliitie jina la Bwana upate maarifa, liitie jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi dini ya mtu, na kufundisha neno la Mungu na kupa maarifa yatakayo kusaidia mbingu zako zifunguliwe. Usimezwe na hila. Jina tulilopewa ni jina la Yesu. Mkiniomba lolote kwa jina langu nami nitalifanya. Mkiniomba, huyo ni Yesu. Mkiniomba lolote kwa jina langu nami nitalifanya. Kwa hiyo katika dua zako tumia jina la Yesu. Katika maombi yako tumia jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika sala zako tumia jina la Yesu. Mkiniomba lolote kwa jina langu nami nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 4:26. Mwanzo 4:26. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mwanzo 4:26 anasema hivi, Seti naye akazaa mwana akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Lazima uliitie jina la Bwana likuokoe, likufunulie, lifungue mbingu zako. Jina la Yesu ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako, sio majina mengine tuliyokengeushwa kwayo.
Ni jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zako zifunguliwe, litumie jina la Yesu, liitie jina la Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 mpaka 38. Haleluya, haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 37 na 38 anasema hivi: walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Akasema tubuni mkabatizwe kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Kwa sababu jina la Yesu Kristo ni ufunguo wa kuzifungua mbingu, ni ufunguo wa ufalme wa mbinguni, jina la Yesu Kristo. Maana hapana wokovu katika mwingine, wala hapana jina jingine chini ya mbingu tulilopewa na damu litupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu Kristo. Hakikisha kwenye maombi yako majina mengine weka pembeni, tumia jina la Yesu Kristo. Hata kama ni jina la mtakatifu na muamini, kanuni nasema ni jina la Yesu. Biblia inatuelekeza kutumia jina la Yesu. Neno la Mungu linatuelekeza kutumia jina la Yesu. Haleluya. Maana yeye ndiye atakayetuokoa watu na dhambi zao. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba anatuombea Yesu. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba anatuombea Yesu. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba anatuombea. Wewe unatumia jina gani? Kwa hiyo ili mbingu zako zifunguliwe, tumia jina la Yesu. Wengine wanaokopa kutumia jina la Yesu wanaweka majina mengine kwenye dua zao, wanapachika majina mengine kwenye dua zao, kwenye maombi yao. Ndio mbingu zinakaa zimefungwa, mambo yanakuwa hayaendi, wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji, wanakimbilia kwenye visaidizi, kwenye viganga vya kienyeji. Kwa sababu gani? Wameshindwa kulitumia jina la Yesu, wamelikejeli, wakulidharau kwa sababu ya mapokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ufunguo namba 13 wa kuzifungua mbingu zako, hakikisha unalijua jina la Yesu Kristo, unakuwa nalo na unalitumia na unaliamini, mbingu zako zitafunguliwa. Si mwingine ni mwalimu wako na mwinjilisti Max Mbarikiwa Ushindi. Namba zangu ni 074 52 83 546. Hizi namba ni kwa ajili ya ushauri na maombi. Usisahau kuingia YouTube na kusubscribe channel yetu Max Mbarikiwa Ushindi. Nikutakia wakati mwema. Shalom, shalom, shalom.